Haiwezekani hata kidogo mwajiri anafanya kusudi kabisa kumsimamisha mtumishi au kumfukuza kazi mtumishi, alafu anafanya kusudi kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoleta vielelezo ili mtumishi yule asirudishwe kazini, awe frustrated, aache kazi. Na watumishi, asilimia kubwa, watumishi wengi ni wazuri ambao wamekosana labda na bosi kidogo tu, labda walivutana kwenye mambo affairs za kawaida hizi. Kwa hiyo anafanya kusudi asilete vielelezo. Lawama zote zinakuja kwenye tume. Tukienda bungeni tunalaumiwa kwamba tume mashauri mengi, kumbe si wala si tume. Kumbe ni waajiri wanafanya kusudi tu, wanatumia ubabe, wanatumia ubabe kwenye maeneo yao ya kazi. Wanasema mimi hii vielelezo sipeleki, makusudi kabisa. Kwa hiyo ili kulitibu hili, mwenyekiti, tumesema tuandae kanuni ambazo zitawapa mamlaka pale ambapo tutaweka utaratibu kabisa, kama ni siku 45, kama ni siku 60, waajiri wakishindwa kuleta vielelezo, tume ifanye maamuzi upande mmoja, ili wajue kwamba kuna umuhimu wa kuharakisha kuleta vielelezo. Kwa hiyo hili, katibu, tuliharakishe ili kanuni hizi tuzisaini haraka, ili kila mmoja wetu ajue kwamba hakuna mamlaka ya mwisho. Kila mmoja wetu anawajibika kwa misingi ya sheria na taratibu. Kwa hiyo naomba hili tulirekebishe, mwenyekiti, litawasaidia sana. Inawezekana leo mmesikiliza shauri la juzi kwa sababu tu yapo mashauri ambayo hayana vielelezo. Inawezekana kabisa. Na waajiri wanafanya kusudi, kusudi kabisa. Lakini kuagize katibu, niletee waajiri wote ambao wameshindwa kuletewa vielelezo ili watuandikie sasa. Watoe maelezo ni kwa nini wameshindwa kuleta vielelezo. Kwa sababu vinginevyo hatuwezi kuenda business as usual. Watu wamekuwa na mazoea ya utendaji wao wa kazi. Wanadhani kwamba mambo haya yanakwenda kama yalivyokuwa. Hapana, lazima wabadilike kwa sababu wajue kwamba sasa kuna waziri kijana ambaye anataka kuona, ambaye anataka tuone mabadiliko, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lazima watumishi wawe na raha na nchi yao. Sasa haiwezekani watumishi kila siku wao ni kusononeka tu. Haiwezekani. Na wanatushughulikia kweli kweli nyakati zile zikifika, kwa sababu wanaona kama serikali imewatupa mkono. Hatuwezi kukubali, lazima tusimame na haki za watumishi. Na huu ndio msingi ambao Mheshimiwa Rais anatusisitiza kila siku. Haki, haki, haki. Haki inatendekaje kama mwajiri yeye anajiona Mungu mtu katika ofisi, anamfukuza mtu wakati mwingine hana hatia, alafu haleti vielelezo? Sasa lazima tuwashughulikie watendaji wa namna hii, waajiri wote. Kwa hiyo niletee orodha ya waajiri ambao hawajaleta vielelezo, ili katibu mkuu utumishi awaandikie, watupe maelezo ni kwa nini hawajaleta vielelezo. Kwa sababu waajiri wote wako chini ya utumishi wa umma na utawala bora, nidhamu za watumishi wote ziko chini yetu. Tusikishindwa sisi kusimamia, atasimamia nani? Hayupo. Kwa hiyo lazima tusimame hapa ili kila mtumishi apate haki yake. Aliyefukuzwa kihalali, kama kafukuzwa kihalali, akikata rufaa, rufaa yake iwepo hapa, asikilizwe na tume, yatoke maamuzi ya haki kwamba bwana, wewe umeshindwa kwa haki, umefukuzwa kazi kwa haki. Lakini haiwezekani mwajiri miaka 10, miaka 6, miaka 5 anakaa na mafaili ya watumishi aliowafukuza, tena wengine hawana hatia, kwa sababu tu wana uwezo mkubwa kuliko yeye. Wanawaondoa na wa frustrate kazini, wanashindwa kutoa mchango kwa taifa hili, na mwajiri anakataa kuleta vielelezo. Haiwezekani. Lazima wakati huo upite. Tujue kwamba sasa tuko kwenye serikali ya awamu ya 6 ambayo imeamua kujikita kwenye haki. Na huu ndio msingi ambao rais wetu wa awamu ya 6 ameendelea kusisitiza. Na mimi kama waziri, kwa bahati hii niliyoipata, nitaisimama kweli kweli.
Mheshimiwa Waziri, napenda kukushukuru sana, niungane na mwenyekiti kukushukuru kwa kukubali hasa kipindi hichi kigumu cha Bunge ukakubali kuja kukaa na sie leo. Hii inaonyesha kiasi gani unatujali tume yako, yani unaijali sana tume yako hii tukufu. Asante sana. Pia tunaishukuru serikali kwa kutuamini na kututeua sisi kwa muda miaka 3 tumeweza kukaa pamoja na kuamua rufaa hizo kama alivyokupa data Mheshimiwa Mwenyekiti, sina haja kurejea. Chini ya uongozi wake tumeweza kuaminiwa na serikali, tukaweza kutatua kwa njia ya haki rufaa zote hizo pamoja na malalamiko.